Naam, ni matumaini yangu kwamba unaendelea vyema mpenzi mtazamaji, na hujambo na karibu tuweze kuchambua taarifa zetu ndani ya Bambika Media 254 awamu hii. Mtazamaji, tuanze na taarifa za hivi punde ambapo gavana wa Meru Kawira Mwangaza amebanduliwa rasmi kama gavana wa kaunti hiyo. Kulingana na taarifa ambazo tumeweza kupokea ndani ya Bambika Media 254 ni kwamba sasa mahakama imeweza kutupilia mbali kesi ya Kawira ya kuweza kupinga kubanduliwa kwake na bunge la seneti na pia wale ambao ni ma MCA kutoka kaunti ya Meru. Na taarifa ambazo zimeweza kutufikia kwenye chumba chetu cha habari awamu hii ni kwamba gavana Kawira Mwangaza amezimwa mara moja kisiasa, ambapo sasa aliyekuwa naibu wake, namzungumzia Isaac Mutuma, ataweza kuchukua usukani kuweza kuongoza kaunti ya Meru. Kulingana na taarifa za kuaminika ni kwamba gavana Mwangaza ameweza kuondolewa mara moja, ambapo sasa mahakama imesema kwamba seneti iliweza kufuata sheria ya katiba na kwa hivyo sasa gavana Kawira Mwangaza ameondolewa moja kwa moja. Hayo yanajiri wakati ambapo maseneta na wale ambao ni ma MCA walijaribu kutumia mbinu zote kuhakikisha kwamba wanammaliza gavana Kawira Mwangaza. Sasa jambo ambalo limesalia ni kuona iwapo Kawira Mwangaza ataweza kuelekea tena mahakamani kuweza kuendelea ama kupinga uamuzi wa mahakama. La msingi hakikisha kwamba umeweza kusubscribe ndani ya Bambika Media 254. Lakini mtazamaji, kwa maoni yako nafikiria kwamba kuondolewa kwa gavana Kawira Mwangaza unachukuliaje ama unachukulia vipi swala hili? La msingi hakikisha kwamba umesubscribe ndani ya Bambika Media 254.